Hii dunia kinachotakikana ni matendo yetu mazuri. Hapa duniani bila ya kufanya huwezi kuvuna, na ni lazima tujitolee tuyafanye mazuri. Bila ya kufanya mazuri hatuwezi kufaulu. Mwanachuoni mmoja apiga mfano wa sisi katika kufanya mazuri, asema kuna mawaziri watatu walimesi kwa mfalme. Yule mfalme akataka kuwatia adhabu, akawaita mawaziri wale, akampatia kila mmoja gunia lake, akamwambia au boksi lake, aingie kwenye bustani yake achume matunda fulani ajaze kwenye lile gunia. Mawaziri walipokwenda, mmoja tu alijaza matunda yale, mwingine akasema haya ni madharau, mimi waziri napandishwa miti kuangusha matunda. Hakujaza kitu, akachukua takataka tu majani akajaza, sema kwani mfalme ana taimu ya kukagua? Mwingine naye alikuwa ameanza kazi ile kidogo akavunjika moyo, mara wakaitwa. Walipofika mfalme akawaambia, mshajaza? Ndio. Sasa mtakaa gerezani kwa muda ya mwezi mzima na matunda yenu ndiyo chakula chenu. Yale matunda mliojaza ndiyo chakula chenu gerezani. Wamekufa hawajafa? Sote tutakaa kaburini, amali zetu ndiyo chakula chetu. Tujitahidi katika kufanya kheri.